فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, kufunga siku yako uliozaliwa ni Bid'aa au la? Maana Mtume alifunga siku yake ya kuzaliwa. Jawabu, bila shaka muulizaji anakusudia hadithi inayotaja funga ya siku ya Jumatatu, na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa kuhusu funga ya siku hii alisema, dhaka yaum wulidtu fihi wa bu'ithtu au unzila alayya fihi, hiyo ni siku ambayo nimezaliwa ndani yake na nikapewa utume au nikateremshiwa Qur'ani ndani yake, kama alivyopokea al-Imam Muslim. Na bila shaka kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni neema kubwa iliyoje kwa viumbe vyote, kwani yeye ni mtume aliyetumwa awe rehma kwa walimwengu wote. Pia kupewa utume sallallahu alaihi wasallam ambao ni ujumbe wa mwisho kwa umma zote, na kuteremshiwa Qur'ani, kitabu kitukufu kuliko vyote ambacho hakitabadilika mpaka mwisho wa dunia, kwani hakuna kitabu chingine kitakachoteremshwa baada ya Qur'ani. Hayo yote ni neema kubwa ambayo inastahiki kushukuriwa kwa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada ya funga. Hata hivyo, hadithi hii imekuja katika riwaya mbalimbali zinazotofautiana katika matni, ingawa zimetokana na mpokezi mmoja, yani Ghailan ibn Jarir kutoka kwa Bwana Abdullah ibn Ma'bad Az-Zimmani kutoka kwa Abu Qatada. Ingawa ipo riwaya inatokana Bwana Abdullah kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, lakini hii haikuthibiti kama wanavyosema wenye ilmu, kwani Bwana Abdullah ibn Ma'bad hakumuwahi Umar ibn al-Khattab, kwa hivyo hakupokea kitu kutoka kwake. Riwaya iliyokuwa sahihi kwao ni kwamba Bwana Abdullah kutoka kwa Abu Qatada. Hata hivyo, Bwana Abdullah ibn Ma'bad kwa mujibu wa al-Bukhari hakuwahi kupokea kitu kutoka kwa Abu Qatada, na kwa ajili hiyo Imam Bukhari hakuitaja hadithi hii katika kitabu chake, na akasema katika kitabu chake Tarikh al-Kabir kwamba huyu Abdullah ibn Ma'bad haijulikani kabisa kwamba kawahi kupokea kitu kutoka kwa Abu Qatada. Lakini pamoja na hayo, ingawa riwaya zote za hadithi hii zinamalizikia kwa mpokezi mmoja kama ilivyotangulia, baadhi yake zimetaja kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuulizwa juu ya funga ya Jumatatu na kusema kwamba ndio siku aliyozaliwa ndani yake, na kuna nyingine hazikutaja kabisa suala hilo, kama ilivyo katika riwaya aliyoitoa Muslim katika sahihi yake iliyopokewa na Bwana Yahya ibn Yahya at-Tamimi, vile vile imepokewa na Qutaiba ibn Sa'id, wote wakiwa wamepokea kutoka kwa Hamad ibn Zaid, kutoka kwa Ghailan yani ibn Jarir, kutoka Bwana Abdullah ibn Ma'bad Az-Zimmani, kutoka kwa Abu Qatada. Bali kuna riwaya nyingine hata katika Muslim kwamba aliulizwa sallallahu alayhi wasallam kuhusu funga ya Jumatatu na Alhamisi, akajibu, hiyo ndiyo siku niliyozaliwa ndani yake. Sasa vipi anaulizwa, rehma za Allah na amani zimshukie, kuhusu funga ya siku mbili, naye anajibu kwamba hiyo ndiyo siku niliyozaliwa ndani yake, jambo ambalo halifahamiki. Na kwa ajili hiyo al-Imam Muslim amesema tumeacha kutaja Alhamisi kwa sababu tunaona ni kosa, yani anaona wapokezi wamekosea kutaja Alhamisi pamoja na Ijumatatu katika riwaya hiyo.
Na inavyoonekana kutokana na mambo haya yaliyotangulia, ndio mufti wetu mkuu wa Oman Samahatu Sheikhina Al-Allama Al-Khaliliyu hafidhahullahu wa raahu akasema imekuwa ni mashuhuri baina ya watu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa siku ya Jumatatu, lakini riwaya inayosema hivyo haiwezi kutegemewa. Mwisho wa kumnukuu. Hata hivyo, imethibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi kwa sababu nyingine, kama ilivyokuja katika ile hadithi sahihi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa ndani yake kuhusu funga ya Jumatatu na Alhamisi, akasema sallallahu alayhi wasallam, innal amala tu'radu yawma al-ithnaini wal-khamis, yani amali za waja zinaoneshwa kwa Allah, yani zinakaguliwa na Allah siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi, kama alivyopokea Abu Daud na Ibn Khuzaima na wengineo. Na katika baadhi ya riwaya imekuja kwamba sallallahu alayhi wasallam amesema, fa uhibbu an yu'rada amali wa ana saim, kwa hiyo ninapenda amali yangu ikaguliwe hali ya kuwa mimi nimefunga. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu kufunga siku aliyozaliwa kwa ajili tu ya kwamba amezaliwa katika siku hiyo. Na asli ya ibada haisihi wala haikubaliki ila iwe imeletwa na sheria, na mleta sheria, rehma za Allah na amani zimshukie, hakusema kwamba mtu anatakiwa au anaweza kufunga siku aliyozaliwa kwa mnasaba huo wa kuwa amezaliwa katika siku hiyo. Wallahu a'lam.